In Capital News tonight, police officers involved in illegal transport of livestock should be dealt with. A driver who hit and killed 6 people in Mwanza apprehended. And in sports news, TUSA team handed the national flag to represent the country at the World Universities Championship. Good evening. This is Capital News at 9:30. My name is Vanessa Victor. Let's get started with the national news. The Vice President of Tanzania, Dr. Philip Mpango, has completed his 5-day working trip in Ruvuma region, where he directed defense and safety organs to deal with all police officers that accept money from livestock keepers and transport their livestock illegally.
Mifugo hiyo inamilikiwa na baadhi ya viongozi na hata matajiri wa mifugo kutoka nchi jirani. Inasemekana kuwa mifugo inaletwa na malori usiku wa manane na tena inasindikizwa na askari polisi wasio waadilifu. Kwa sababu hiyo, ninavitaka vyombo vya ulinzi na usalama kudhibiti hali hii. Kwanza kwa kuwabaini wamiliki wa mifugo. Tuwabaini wamiliki wa mifugo hii inayoingizwa Ruvuma kinyemela, na tena muanze na viongozi wanaohusika. Wakiwashinda waleteni kwetu, lakini pia askari wanaoshiriki kusindikiza mifugo.
Vitalo wameshapangiwa. Ndani ya vitalo kwenye kata Misechela kuna maeneo ya mpango wa vitalo viko 92, lakini ukienda leo kwenye vitalo vile hakuna kitalo ambacho unaweza kukuta kwamba kina ng'ombe wa kutosheleza.
Tutaendelea kuweka msimamo, tunaendelea na hizi doria. Ninachowataka wafugaji wowote mahali popote walipo katika wilaya yetu wapeleke mifugo yao katika vitalu, wamepangiwa vitalu, wakalipie vile vitalu kwa mujibu wa sheria, waweke mifugo yao. Kitalu kimoja kinakuwa na ekari 500. Lakini kama mfugaji yoyote yule anaona hawezi kuweka mifugo yake katika kitalu na maeneo yaliyotengwa katika wilaya ya Tunduru, tunamwomba huyo mfugaji aondoe mifugo yake kwenye wilaya yetu, apeleke maeneo mengine ya nchi. Nchi ni kubwa.
And the police force in Mwanza region has apprehended Oswald Kaijage, the driver of a Toyota Hilux double cabin vehicle with registration number T476DZL, which caused the deaths of 6 people and injured 16 that were exercising at Lumala area in Ilemela Municipal on Saturday.
Jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tumefanikiwa kumkamata dereva aitwaye Oswald Kaijage, jina maarufu Binamungu. Dereva huyu ana umri wa miaka 39, kazi yake ni mhandisi wa umeme. Dereva huyu alitoroka mara baada ya kusababisha ajali hiyo siku ya Jumamosi tarehe 22 mwezi wa 7 mwaka 2023. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba ameshikiliwa katika kituo chetu cha polisi mpaka pale ambapo tutamfikisha kwenye mahakama. Majeruhi wengine wanaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya mkoa wa Sekou Toure na hospitali ya kanda ya Bugando, ambapo katika hospitali ya Sekou Toure mpaka sasa wamebakia majeruhi 4, Bugando majeruhi 5, na hawa wote katika hizo hospitali mbili hali zao za kiafya zinaendelea kuimarika.
Tungeiomba serikali iweze kuziangalia hizi sheria. Kama mtu anabainika kwamba amekutwa anaendesha gari amelewa na amesababisha ajali, apewe adhabu kali, sio adhabu ya kulipa fine.
And some owners, sellers and buyers of construction equipment in some parts of Dar es Salaam have complained of the low quality of construction products while the prices have remained the same, and have asked relevant authorities to follow up with producers and resolve the matter.
Na duka langu ambao ndio hii hapa, lakini Vitu vingi sasa hivi ndoo za rangi zinakuwa mapungufu, hazijai mpaka juu. Tunagombana na wateja wetu, wanasema tumezipunguza, lakini ndoo tulizobeba kutoka dukani, nani kiwandani huko.
Lakini sasa hivi inaweza ikawa 38 kwa 36 hivyo yani. Ni wachache sana kugundua jambo hilo. Ni wachache na wanaathirika hapo ni mwananchi.
Tunao utaratibu wa kufanya kaguzi za mara kwa mara. Tuna kaguzi za kawaida, lakini tuna kaguzi za kushtukiza kwa maeneo ya wazalishaji, wasambazaji na hata wafungashaji ambao sio viwanda.
As the Africa Heads of State Human Capital Summit is expected to begin tomorrow, with the key agenda being youth welfare, some youth have revealed shared areas they would like the heads of state to work on, including opening up the borders between countries so that they can work anywhere in Africa, and to enable them to get loans so that they can become self-employed and also employ each other.
Maneno kadhaa au malengo kadhaa ambayo heads of state wanaweza wakachukulia, na mojawapo ni kwamba wanaweza wakatusaidia sana sana kwa maeneo ya capacity building, wanaweza wakatusaidia sana sana kwa maneno pia ya kufungua mipaka ili vijana wa Afrika wakaweza kufanya kazi kwa nchi yoyote bila matatizo.
Chongelea ni uwezeshaji wa vijana kwenye kiuchumi kupitia kutoa mikopo na fedha kirahisi ili vijana wanaofanya kazi, wanaojiajiri waweze kupata zaidi manufaa ili sisi vijana kuajiriana wenyewe kwa wenyewe, yani small medium enterprises na vitu kama hivyo.
Vijana wanaongelea juu ya matatizo yanayowakumba. Kati ya hayo ni discrimination au inequalities ambazo zinaendelea katikati ya wasichana. Kwa mfano, statistics nikiwapa, for instance, hapa Tanzania tu ukiangalia one third ya wasichana ambao wako below the age of 18 wanapata mimba za utotoni na wanashindwa kufikia their full potentials katika kuelekea elimu na kuweza kuwa empowered ku contribute kwenye uchumi wa nchi yao.
The Prime Minister of Tanzania, Kassim Majaliwa, has given 7 days to the manager of Tanzania Rural and Urban Roads Agency, TARURA, in Dar es Salaam, Godfrey Mkinga, and the director of Dar es Salaam Water and Sewerage Authority, DAWASA, Lydia Ndibalema, to complete the part of the Mariki Road entering the main gate of Muhimbili National Hospital at tarmac level.
Walisema kwamba hawezi kulirudishia.
Tatizo gani? Tatizo gani?
Mheshimiwa Waziri Mkuu,
Barabara ina umbali gani kutoka hapo mpaka pale? Mnashindwa kujenga barabara, mnaacha matope.
wenzetu walisema kwamba wanaendelea kuliobserve hili kwenye mwezi huu.
Sikiliza bwana, Kila mmoja lazima atumie utaalamu wake.
Ndio mheshimiwa.
Kama mtu wa bomba alishamaliza kujenga, nyie mnaanza kazi hapo hapo. Na nitakuwa barabara hii imekamilika toka mwezi wa 6. Leo tarehe ngapi?
Walisema kwamba isitengenezwe kwanza.
Sikiliza, yuko wapi mtu wa DAWASA? Anasema msitengeneze DAWASA ndio wenyewe. Nyie mmesema msitengeneze barabara tena. Hapa palikuwa na lami hapa, bomba lilikuwepo chini. Kwa nini mnawaambia TARURA sijenge barabara afu mnaacha matope?
Hapana mheshimiwa, Ni Muhimbili mheshimiwa.
Unajua kule ni wapi? Sio Muhimbili tu, ile ni hospitali ya taifa ya Muhimbili. Kunakuwa na barabara mbovu kwenda hospitali ya taifa ya Muhimbili.
Tumekubaliana tunaanza wiki hii mheshimiwa.
Mnaanza wiki hii kufanya nini?
Kuweka lami. Kilichobakia ni lami tu.
Nataka mwanze kazi mara moja.
Asante mheshimiwa, tumepokea.
Mnaanza kazi lini? Lini? Kesho. Mnaanza kujenga lami. Hapa wiki moja. Kwa mmeshamaliza kujenga lami. Kuanzia hapa mpaka pale. Sasa kuona matope tena tukipita. Wateja wetu wasiende kwenye matope. Sawa sawa basi. Leo tarehe ngapi? Tarehe 24. Wiki moja mpaka tarehe ngapi? Wiki moja 24 mpaka tarehe 6. Na wiki moja. Wiki moja siku ngapi? Tutakuwa hujamaliza. Fanya kazi usiku na mchana. Sawa? Nataka tuone pamefunikwa eneo lote, kava huku na kule, hakuna vumbi tena hapo kuna hospitali ya taifa. Sawa? Haya, sawa.
Residents of over 10 streets using the Lwenge Natural Spring in Kalangala Ward, Geita Town Council have opposed the decision by Lengwe Village government to hand over the water source to an investor to run and preserve so as to help reduce water rationing in the area.
Kwa sababu na hapo kwenye hicho kisima cha hapo walituondoa kwa njia hiyo hiyo.
Wakaweka mwekezaji wakasema atatutengenezea mabomba, lakini yeye mpaka leo hawamfuatilii. Kazi imeshabaki kuja kutufuatilia sisi hapa wenye kipato cha chini. Kila siku hela yenyewe tunaopata ni ndogo. Hapa watu ndio wanapunguza nani. Lakini leo ukiweka hapo ukizuia wachota maji, wizi wanaongezeka.
Tuwaulize kwamba je, hili ni tamko la wizara? Na kama itakuwa ni tamko la wizara, maana yake mkurugenzi kapewa mamlaka hayo. Kama amepewa mamlaka hayo na yeye ameleta kwa mtendaji, maana yake mtendaji atupatie barua aliyopewa na mkurugenzi. Kama atakuwa hana, maana yake kwamba wamejiamulia wao kama wao. Tuwaombe muhtasari sasa wa mkutano mkuu wa mtaa wa Lwenge kwamba je, walikubaliana hili na wananchi?
Kwa mkoa anakuja kupanda miti hapa, sisi alitukabidhi ili eneo la kisima kwamba alisema kwamba ninawakabidhini nyinyi wachota maji hiki kisima na hii miti muitunze na kuilinda. Mkishindwa kuitunza na kuilinda mazingira yote haya, GEUWASA itawaondoa. Lakini si hakusemea kwamba mwenyekiti ataondoa mtaa. GEUWASA.
Basi waona tu kwamba hiki kikao tukiahirishe, basi kama kurejea kikao ambacho kilikuwa kimepita, basi kama tutaona kuna sababu ya msingi tena nani ya muda mwingine kukaa pamoja, tutawajulisheni ndugu zangu. Baada ya kusema hayo, sina la ziada, kwa sababu kikao kinapoahirishwa hakinaga maswali, na uwezi ukauliza swali wakati hakuna kikao, akujibu nini na nani akujibu, kwa sababu kikao kimefanyaje? Kimeahirishwa. Kingekuwa kinafanyika, kulikuwa na maswali, kulikuwa na kuhoji.
Preparations for Heroes Day, which will be held on the 25th of July, have been completed, with President Dr. Samia Suluhu Hassan expected to lead the commemoration at the new Heroes Ground in Dodoma, and all other regions have been called on to do their part in remembering those who fought for Tanzania's freedom and independence.
Na shughuli za maadhimisho hayo ni pamoja na gwaride maalum la maombolezi, lakini vile vile kutakuwa na zoezi ama kazi ama jukumu la uwekaji wa silaha za asili na maua kwenye mnara wa mashujaa, pamoja na dua, sala kutoka kwa viongozi wa madhehebu mbalimbali ya dini hapa nchini.
Mshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu kwa maono yake mwaka jana 2022 wakati tunawakumbuka mashujaa wetu, Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alitoa maelekezo kwamba ifike muda sasa tuandae eneo maalum mahususi ambapo tutajenga kumbukumbu za mashujaa wetu.
And residents of Mkuyuni and Butimba in Mwanza who have the SGR railway construction project Isaka Mwanza fifth phase going through their property have asked the government to speed up the compensation process for residents so that they can move, as there's been a halt of economic activities for a long period of time.
Kwa kweli tuna kilio kikubwa sana, tumeteseka, tumechoka, mpaka na vizazi vyetu, watoto wetu hawaelewi nini kinaendelea. Tunashindwa hata tuwaeleze nini watoto. Wapo yani kila akirudi, mama tunahama lini, tunaondoka lini, yani imekuwa ni usumbufu kwa kweli. Sasa tunaomba watulipe haki zetu sisi tena kwa wakati huu tulipo, tuweze kuondoka tuelekee tunako. Tumekuwa kama wafungwa kwenye akili. Hatuwezi kusogea, hatuwezi kusafiri, hatuwezi kwenda popote, maana tunaambiwa mwezi ujao, mwezi unaisha, mwezi ujao mtu ana shughuli zake. Haya, sasa tumeshavuka mkataba, tuko nje ya mkataba, na wao walituambia tutalipwa ndani ya mkataba. Hii nje ya mkataba, nani anayetufidia hapa?
Ambao walikuwa na majumba yao ya kupangisha, naona wapangaji wote wamehama, na hakuna mpangaji yoyote ambaye anaweza akaja kwenye eneo ambalo linaonekana kwamba watu wanahamishwa akakubali kupanga. Kwa hiyo mpaka hivi sasa tunapata shida, mahitaji kwa ujumla, watoto wanasoma, hatuna karo, kwa sababu walio wengi walikuwa wanategemea katika majumba yao.
Niwatoe wasiwasi wananchi ambao walikuwa wanaulizia eneo hili. Tathmini ya kulipa fidia imeshakwisha kufanyika na imehakikiwa ni kwamba wakati wowote utaratibu wa malipo umeshapelekwa katika Wizara ya Fedha. Kikubwa tunamshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya na kwamba mradi unaendelea na fedha zinalipwa.
Na tunaamini pia kwamba hata hili ambalo tumelisema la kuhusu fidia na kupata kipande kilichobaki litafanyika.
That is all for the national news. International news is next. In international news. In Kenya, a few days after police officers raided the home of former President Uhuru Kenyatta's son, Jomo, the former head of state has claimed that there was a plan to plant guns and drugs on him during the Friday night operation. The development comes as the Interior Cabinet Secretary, Kithure Kindiki, warned the opposition against holding protests this week.
You want me? Come, here I am. Sijaenda pahali. Msiende kusema huyu ametoroka, ameenda, ameenda, ameenda. Niko na watu yenu, wanajua every second wanajua niko wapi. Yeah. Wachana na watoto, wachana na wazee. Mimi niko hapa kama mko na swali na mimi. Sawa? Yeah? Sasa hiyo watu sijui wameenda wapi. Waende, wakirudi watarudi, kama hawatarudi wakae, lakini kwangu hii ni nyumba yangu. Yeah? Sio yangu, ni ya watoto yangu. Yeah? Na mimi nitalinda kama kila mwananchi mwingine atalinda mali yake. Yeah? Sio ndio haki ya kila Mkenya? Yeah. Na mimi siwaulizi wanipatie walinzi, wakitaka kuwachukua wachukue wote, lakini wanipatie heshima yangu ya kulinda pia mimi mali yangu kama Mkenya mwingine.
Na mtu asijifiche kwa siasa akidhani ati tutamuogopa. Tutakabiliana na wewe hata ukiwa nani, kwa sababu wale wanadhuru usalama, haijalishi wewe ni wa kabila gani, wewe ni dini gani, wewe uko na cheo gani, cheo ya sasa, cheo ya zamani, tutakukabili na hakuna kitu utafanya. Tukanyangia hapo? Tukanyangia hapo? Ama tuachilie wakora waharibu nchi? Hapana, hapana, hapana. We can't allow. Hakuna tofauti ya ile violence tuliona 2 weeks ago na ile violence inaletwa na hao bandits. There is no difference. It's the same.
The Election Commission in Gabon has said that 19 candidates, including President Ali Bongo and several former ministers, will compete in the presidential election next month. Ali Bongo's candidacy was approved despite opposition claims that he is unfit for the presidency. He suffered a stroke in October 2018 and is now standing for a third term in a country that has no constitutional term limits. And in Uganda, the Uganda People's Defense Forces, UPDF, has said that it is implementing an operation to ensure the rebel group ADF is eliminated so as to strengthen trade between Uganda and the Democratic Republic of Congo. The UPDF says that it will be working closely with the Congolese army to fight ADF rebels.
Pigana sasa hivi ya kumaliza ADF ni vita ya President Tshisekedi Felix Antoine na President Yoweri Museveni Kaguta. Ndio wanafanya hivyo. Tunaelewana? So tuko hapa kutoa hao wajambazi terrorists, huyu adui ADF, ili wananchi ya Kongo wakuwe na uwezo ya kutembea vizuri, wawe na uwezo ya kufanya biashara na Uganda, wawe uwezo ya kutembea kwa barabara bila kuuawa na ADF.
Leave off with international news. Business news is next. In business news, the Minister of Livestock and Fisheries, Abdallah Ulega, has urged youth in the country to use opportunities from the modern farming competition Ayute, which aims to come up with solutions facing small-scale farmers, fishermen and livestock keepers through the digital market.
Sote tunafahamu vijana wengi si kwamba hawapendi kuingia kwenye shughuli za kilimo. Kwa biashara unazalisha kisha huna soko.
Wewe una bwawa la samaki Kambare liko pale Ruvu, umezalisha samaki, umeshakwisha kuwalisha, wamekuwa wakubwa, lakini huna wa kumuuzia, hujui yuko wapi anayehitaji. Kuna mahala yupo Mtanzania anataka hao samaki, naunganishwaje? Majibu ya mambo haya ni technology.
Tunataka teknolojia hasa kutoka kwa vijana ambayo itatusaidia kupata suluhu za changamoto wanazokabiliana nazo wakulima wadogo, smallholder farmers.
Has continued to call on entrepreneurs to use digital financial services in order to facilitate their business activities and avoid theft of cash.
Tuna kitu tunaita internet banking. Utaona miamala inayoingia. Kama unataka kufanya miamala hapa pa umekaa hapa ofisini, bado una uwezo ukaendesha biashara yako ukiwa hapa pa. Lakini benki ya NMB kwenye mradi wetu wa Teleza Kidigitali tumekuja na kitu kinaitwa Mshiko Fasta, na huu unawasaidia sana wafanyabiashara, hasa wale wadogo wanaochipukia pia.
Kwa hiyo hii nadhani mifumo ambayo ni rahisi ambayo itakusaidia uweze kukinga pesa yako ambayo ungekuwa unatembea nayo mfukoni, na inafanya sawasawa na jinsi ambavyo ungekuwa na hela yako mkononi.
Sugarcane farmers from Kilombero Valley in Morogoro region have urged the government to establish a fertilizer storage warehouse in Mikumi area so as to make it easier for farmers to access fertilizer for their crops.
Kwa tukipata changamoto ya wakulima wetu kutoka mashambani huko Muhenda, Legesera, Ihombwe kufuatilia mbolea Kilombero. Nilikuwa naombi kwa chama chetu kwamba muone namna ya kutuwekea ghala kama ni kwa Mikumi ili kusogeza zaidi huduma kwa wakulima.
Hivyo kwa ujumla wake serikali itakuwa imeisaidia au imewezesha kampuni hii ya mbolea ya serikali TFC takribani shilingi bilioni 110 ndani ya muda mfupi huu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia pamoja na watendaji wa Wizara ya Kilimo wakiwemo Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Hussein Bashe, wamefanya kazi kubwa kuhakikisha kampuni hii kwanza inapata mtaji, kuhakikisha kila mkulima ananufaika na mbolea hii ya ruzuku ya serikali.
Kama ni tutatakiwa kuagiza mbolea, basi tushirikiane na hiyo joint tuagize kwa wakati, tuweze kuweka mbolea mashambani kwetu kwa wakati.
That's all for business news. Sports is next. In sports news, the Tanzania Universities Sports Association TUSA team has been handed the national flag today to represent the country at the World Universities Championship in Chengdu, China, in the swimming and athletics event.
Na sisi kama serikali tutaendelea kutia juhudi wizara yetu kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu kuwapa msukumo Wizara ya Elimu waone umuhimu, kwa sababu vyuo vikuu viko chini ya Wizara ya Elimu, waone umuhimu wa kuipa msukumo michezo kwenye ngazi za vyuo vikuu. Kuna faida kubwa sana ya watoto katika ngazi hizo kushiriki masomo.
Tanzania's cricket team has played its second game today in the Under-19 World Cup qualifiers against Namibia, whereby they lost by 100 runs.
Sisi tumeandaa kabisa na sisi tunaamini watoto wetu itashinda hii tournament naenda Jumapili wiki ijayo tunaenda kwa kikombe la dunia, tunashinda hii. Yeah.
Timu ngapi ziko hapa?
Timu 6.
Ushindani bado, maana hatujajua mpaka sasa hivi, maana ndo kwanza ligi imeanza jana, tournament imeanza jana. Kwa hiyo kadri siku tunavyozidi kwenda tutajua position yetu ipi na sehemu gani ambapo tumestick. Kwa vile jana tumeshare point, kwa hiyo hakuna kitu ambacho tumedecide mpaka sasa hivi. Tumepata tu point moja, lakini hii game ya leo tutajua kitu gani ambacho tumepata, ila mpaka sasa hivi tunajiona tupo vizuri.
Tanzania's won 45 medals in the African Great Lakes Zone Karate Championships in Congo, finishing third in the competition. And that sports item ends our news bulletin. On behalf of everyone who worked to bring you this bulletin, my name is Vanessa Victor. Thank you for watching. Good night.